Tunaenda kwenye mtukati bwana, kuna mtu katutumia maoni kwa sababu msomi maoni yetu, sikiliza hii hapa. Kuoda vitu kwenye mitandao, umeona picha umeipenda, alafu kile kitakachokuja. Sasa anasema anaitwa Glory Kim kutoka Motown. Anasema kwa yeye hapana jamani, ana rafiki yake aliwahi kuagiza cheni na saa vya Baby J, kama Baby J hapa, vya baby wake huko. Anasema we, kitu kilichokuja jamani, da ni famba famba, yani ni zile za bukubuku.
Tifamba famba.
Anasema ilikuwa kitu kibaya, maana alitaka kuvaa, maskini alitaka kuvaa hiyo siku ya engagement yake. Yeah, akasema my dear,
Oh.
Maskini, unaona mama?
Hatari. Baby kaumbuka na alitaka kumsurprise kaumbuka, ilibidi siku ya engagement tena baba aende tu mkono hauna chochote baada ya mtu online ndio hivyo bwana. Lakini turudi kwenye mtukati yetu ya leo, tuko hapa na Charles Duku. Charles, karibu bwana.
Charles, karibu sana DADAZ.
Charles,
We are so happy to
Mambo vipi?
hi.
have you here again. Tumefurahi sana kuwa na wewe tena.
Thank you so much.
Karibu tena bwana.
Asante sana.
Asante.
Yeah.
Hatuna huu utaratibu wa Tanzania, lakini nadhani kupitia Dada tunaweza tukawafundisha watu wengi sana. Hatunaga utaratibu wa kujitengenezea kwamba mimi nikiamka natakiwa kila siku naamka 11, nikitoka hapo naenda mazoezini, nikirudi naandaa chai, nikirudi naenda kazini. Nikifika kazini inabidi nianze kusoma. Yaani hatuna huo mtiririko. Kwa hiyo tunatamani sana leo tufunzane namna gani tunaweza ama umuhimu wa kupanga ratiba unapotusaidia katika ufanisi wetu wa kazi. Mimi nikifika tu kazini nishaweka handbag yangu hapa, Dela shoga yangu umesoma Instagram.
Yeah.
Yaani hatuna, yes, weekend ilikuwaje?
Weekend ilikuwaje? Yeah.
We nimekuona umeposti kitu fulani. Yaani ndio hivyo, lakini haikuwa kwenye ratiba.
Yeah.
Nataka tuangalie kuhusiana na umuhimu wa kupanga ratiba, lakini pia je, upangaji wa ratiba unaweza kumuongezea mtu ufanisi katika kazi? Tuanzie kwanza maana ya kupanga ratiba ni nini? Tuanzie hapo.
Okay.
Yes.
Mimi nashukuru kwa sababu second time tuko
Yeah, karibu.
Yes.
kuja hapo kuona.
Sana.
Naona you are growing.
Thank you.
Show inazidi kuwa kubwa.
I'm going.
Kabisa kwa kweli.
Yeah.
Yeah.
Kwenye kupanga nafikiri ndo kila kitu.
Yeah.
Lakini mipango haiwezi kuwa mipango tu kama you have no commitment, au una time management, au una focus. Inaweza kabaki kwenye makaratasi, lakini execution ikawa ngumu sana. Kwa hiyo basically kwenye kupanga tunasema every week huwa tunaipanga Jumapili usiku. Yaani kila mmoja atakuwa apate muda Jumapili usiku kama na watoto wameshalala. You get time, you focus. Nasema next week nataka kufanya vitu 10. Umeelewa? Lakini kati ya vitu 10 hivi, vitu vitatu nikivifanya vinaleta matokeo ya 80%. Vitatu tu kati ya 10.
Yes.
Kwa hiyo the big fishes za wiki nzima. Yaani zile mother goals za wiki. Lazima uwe nazo.
Okay.
Sasa unajikuta sasa watu wengi wetu tulivyo na changamoto kubwa, unakuta umeshapanga kwenye sahani yako hii ya DADAZ. Kuna nyama ya kuku, kuna chips, umeelewa? Kuna yai, lakini pia kuna nyama ya nani hapa ya chura.
Ah.
Umeelewa? Kwenye sahani moja. Sasa hapa yote mipango itakiwa iliwe yote.
Hey. Yeah.
Unaanza na kula upi? Nyama ipi utaanza kula nayo dadangu?
Mie kuku jamani. Nakulaje chura kwa mfano?
Wewe utaanza na nyama ipi? Utaanza na kula nini kwenye hii sahani?
Mtaje tena tena nyama.
Kuna nyama ya kuku, nyama ya chura, na chips
Na chips.
Na mayai.
na mayai. Utachagua nini cha kwanza?
Nitaanza na kuku.
Kuku. Dadangu?
Mimi kuku kwa kweli nataka niseme chips lakini kuku.
Sure.
Lakini sasa unaweza kaona jinsi gani the bitterness ya chura kumla mwishoni. Lakini ukianza naye bado kamaliza kuku.
Ah.
Umeelewa? Kwa hiyo tunakuwa sasa kwenye mipango yetu magumu tuanze nayo.
Eh. Okay.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo when you have a plan ya wiki, kwamba leo Jumapili usiku napanga kesho Jumatatu naamka asubuhi na kazini.
Mm-hmm.
Asubuhi nikianza naenda kufanya nini asubuhi? Yaani the fantastic task ile ngumu ameenda kufanya. Kwa sababu asubuhi unakuwa na nguvu.
Yes.
Umeelewa? Lakini ikifika jioni unaanza kusikia umechoka.
Mm-hmm.
Let me do it tomorrow. Ndio maana tunagailisha sana mambo kwa sababu we tend to extend vitu vigumu mwishoni.
Yes.
Unakuta tuko excited na muda umeshaisha, unasema ah, I'll do it tomorrow.
Yeah.
Na kesho haijawahi kuisha. Ipo kila siku.
Yes.
You get my point? Kwa cha kwanza, as a person lazima sasa upange, mimi natamani wiki yangu hii inayokuja, maza goal yangu nikifanya vitu viwili hivi viniletee matokeo 80%. Lakini unakuta sasa watu wengi tunafanya vitu 80% vinatuletea matokeo 20% kwenye kupanga.
Tunachagua virahisi rahisi
Virahisi rahisi rahisi, vingi unavifanya vingi lakini matokeo yake ni 20% tu.
Lakini unaonekana uko busy, you're consumed. Huko huku unatoka huku, yeah.
Busy for nothing.
Mi nataka nijue unahitaji kuzingatia nini, especially kuna watu yani, kwa sababu mi I think little things matter. Kwa mfano nikiamka asubuhi, yani najua kabisa napiga mswaki, nitatengeneza kitanda changu, nitafanya exercise, yani nijijali mimi hapa. Kuna watu wengi, mimi sometimes sio watu wengine, hata mimi mwenyewe sometimes nikiamkaga nakimbilia tu kwenye Instagram, naangalia who post au messages nini nini, WhatsApp hivyo.
Yeah. What's up, yeah.
Kwa hiyo unabidi uzingatie nini na unabidi uwe mtu wa design gani ili kuweza kuepusha, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinakuita, especially saizi kuna mitandao, distractions nyingi, mtoto kalia, ni mipangilio yako haitoenda na ratiba kwamba umeamka nasema nimlishe mtoto au nimuogeshe mtoto, lakini unaenda kufanya kitu kingine kwa sababu ya distraction hii na hii.
Yeah, I agree. Distractions. Yeah.
Unazingatia nini na unafanya nini kuweza yeah, ku overcome those things?
Overcome. Very interesting. Unajua ni kama nilivyosema mwanzo, planning haitoshi. Inahitaji discipline na commitment na focus.
Yeah.
Umenielewa? Cha kwanza, kwa mfano utasema mimi asubuhi nikiamka Jumatatu, naamka saa 11. Nasema champions always naamka saa 11.
Yeah.
Yeah.
Umenielewa?
Wengine zaidi.
Yeah, au saa 10.
Yes.
Nasema champion is always anaamka saa 11 au analala saa 11.
Yeah. Mm.
Sasa ukiamka saa 11 umeshapanga labda nyimbo yako ambayo unataka kuisikiliza asubuhi, a song which ambayo inakulift up.
Mhm.
Umenielewa?
Ndio.
Au video unataka kusikiliza mtu anaongea motivation something. Umenielewa? Baada ya hapo kama ni mtu wa exercise, you go to gym. Umeelewa? Hapo distraction ya simu umeshazima data. Umeelewa? Simu ipe muda. We are so consumed now. Yaani one of the biggest challenge kwa Afrika sasa hivi kwa vijana sisi, mimi mwenyewe nikiwemo, ni smartphone.
Mm. Yes.
Umeelewa? Sometimes tunashindwa kuicontrol. Unaweza kukaa kwenye meeting watu wana chat.
Mhm.
Kwenye seminar wanafundisha, people are chatting.
Yeah.
Yaani you don't see the focus. Umeelewa? Lakini sasa maana yake ni kwamba nilivyosema planning the discipline. Kwa hiyo ukiplan, mimi asubuhi nikiamka nasikiza nyimbo ya kwanza ambayo ina lift up, is a spiritual song, whatever song. Lakini baada ya hapo naenda mazoezi, kutoka mazoezi nitakunywa chai, nitoka hapo naenda kazini, kazini naenda kufanya nini? Nikifika ofisini nitafanya 1 2 3 4 5 6, nita break. Lazima ujipe muda wa ku break. Wanasema wazungu from saa 11 mpaka saa 4 is a prime time. Umeelewa? Kuna watu wengine hata simu hawapokeagi hapa katikati.
Hapo hapo kwenye muda ni important kwamba yani uchague muda wa kuamka, yani kwamba muda wa kuamka, watu wanasema kwamba ukiamka asubuhi, yani ukiamka mapema zaidi ndio inasaidia upangaji wa siku yako iendeje, yani rather than
Na it's a very big, big mistake kulala hujui kesho unafanya nini. Ni kosa kubwa ambalo tunalifanya. Kulala kesho hujui unafanya nini. Lazima ulale unajua kesho unaenda kufanya nini.
yeah.
Ndio maana nakwambia Jumapili ni siku ambayo unakaa you evaluate the week iliyoisha, nimekosea wapi? Alafu inakuja sasa unaangalia distractions. Distractions zipo, lazima ziwepo. Utapiga simu, utafanya nini?
Yes.
Itakuvuruga, itakutoa kwenye mood. Kwa hiyo Jumapili you plan your week. Ujue sasa kesho Jumatatu naamka nafanya nini. Ukilala tu ujue naamka nini, utaambiwa shosti, twende sehemu fulani, utakubali kwenda.
Unakubali kweli?
Kwa sababu you had no plan. Umeelewa? Wanasema you can be so genius, lakini if you don't have plans, sasa tuna idiot, mtu ambaye hana mipango. Lakini an idiot person ambaye mwenye plans anakuzidi wewe genius.
Okay, tuende kwa mtu ambaye anafanya kazi.
Yeah.
Yana umuhimu gani yeye wa kupanga ratiba? Najua kuna vitu tayari ushavi point out hapa vidogo vidogo ambavyo nimevipata.
Yeah.
Lakini kwa mimi ambaye nafanya kazi, najua naamka asubuhi, natakiwa nije nifanye hiki kipindi, nikimaliza sijui nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya. Yaani kwa mtu ambaye anafanya kazi, ameajiriwa, ana umuhimu gani wa kupanga ratiba?
Okay. Kwanza cha kwanza itakusaidia kuongeza focus kwenye unachokifanya. Umeelewa? Kwa sababu mimi nikitoka nikiingia ofisini nitakuwa nikitoka hapo nikaandika ripoti. Umeelewa? Ya last week for example. Nikitoka hapo nitakuwa nifanye hichi. Kwa hiyo cha kwanza itakusaidia focus. Utakuwa haulandilandi ofisini.
Kwa kweli.
You get my point? Kuna watu wengine ofisini ukuta anamsalimia huyu, yani hamalizi kusalimia watu.
Wapo.
Wapo wengi tu.
Umeelewa? Kwa hiyo anahamahama tu. Sasa unaelewa huyu anafanya nini? Umeelewa?
Wapo.
Baadaye sasa anakuja kufanya kazi kwa deadline, ana pressure kubwa,
Mwishoni kabisa ndo namuona.
Umeona eh?
anakimbizana, kila mtu anamlaumu. You get my point? Lakini pili, inakusaidia kuongeza efficiency. Umeelewa? Ule uweledi wa kazi unayoifanya. Sababu you have time, umeshajua unatoka hapo unafuata hichi, ushajua kwenye sahani yako hii ya leo naanza kula chula au naanza kula chips, umeelewa?
Oh my, yeah.
So you get hiyo nani, hiyo efficiency inakuwa kubwa zaidi. Lakini tatu, inakusaidia kuwa on time. Ratiba inakusaidia kuwa on time. Sababu vitu vyako unavifanya kwa timeline. Na anasema a plan without date on it is just a wish. Yaani ukipanga tu bila kuweka muda ni kama tamanio la tamanio mtu mwingine yeyote yule. You just have a, it has a timeline.
A deadline.
Yeah. Mimi mpaka saa ngapi? Yaani lazima useme, aisee nitakuja wiki ijayo, wiki ijayo lini? Saa ngapi? Wapi?
Very specific.
Lazima uwe specific, yeah.
Yeah.
Umenielewa?
Yes.
Yeah.
Sasa lakini pia unapokuwa unapanga lazima uweke malengo ambayo realistic. Yaani unaweza kuweka lengo sema sasa kesho nataka weekend ofisini nisiongee na mtu. Ah. Utaongea na watu obvious.
Yeah.
Sababu you have people around. Kwa maana yake ni kwamba malengo ambayo unaweza wewe mwenyewe kuattain within your capacity. Sababu unaweza mtu sisi tunapanga makubwa mno. Resources tulizonazo ni chache au uwezo tunao ni mdogo, unajikuta unakuwa ndani ya pressure.
Yes.
Yeah, lakini kingine ambacho kinakusaidia kwenye ukiwa kazini kwa mtu wa kupanga, inakusaidia kujenga brand yako ofisini. Watu wanakujua ni mtu ambaye you are systematic, you know what you are doing, you are plan.
True. Yes.
Yani wewe mtu akisema you composed. Umenielewa? Sio mtu ambaye unaweza kumuingilia, nisaidie hichi, unasaidia. Ah, no please, I have this time na nikifanya kile bado nitakusaidia. Very plain.
Okay. Sasa Nduku, kuna watu wafuatao.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwanza nataka unisaidie pia ile utaratibu wa kupanga ratiba, unamsaidia mtu kutengeneza, inakuwa ni kawaida yake ama ndio desturi yake. Lakini kuna wale watu ataruka huku, ataruka huku, ataruka huku, mwishoni kabisa ndio unakuja kumpata, yani yuko busy. Mtu ambaye labda alitakiwa kutoka kazini saa 10.
Yani ulikuwa kwenye akili yangu. Yani I wanted to ask the same question.
Yes, mtu ambaye alifaa atoke kazini saa 11, ngoma saa 3, saa 4, lakini alikuwa na muda tangu asubuhi, amezunguka na huko, amezunguka, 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 yuko online, ataangalia movie, ataangalia nini.
Yuko online hapo kwenye kompyuta anaangalia hiki hiki, anaangalia hiki.
Ikifika 11 ndo anashtuka sasa kama kumekucha ni
Ripoti hajaandika, hajafanya
Na maripoti na nini.
ana maripoti sio na manini, kila siku tukilalamika, yani watu tunatoka saa 3 hapa, lakini yule alitoka saa 11 kaperform vitu vyake vizuri, lakini unakuja kuanza saa 11 muda wote alikuwa hafanyi kitu chochote, alafu saa 3 unamuona ana sasa huyu anaanza saa 11 jioni, lakini anafanya, sio kwamba hafanyi, na kaanza saa 11, kesho atarudi rudi, utamwona ataanza saa 1 kesho kutwa.
yeah. Ana
Siku ukiona amewahi, ana issue zake nje anaenda kufanya. Lakini kuna huyu ambaye anajitahidi, ikifika 11 ana begi lake, kashamaliza kila kitu.
Shamaliza
Hii.
Yeah, na mwambie dada zangu, we are not paid, hatulipwi kwa sababu ya muda tuliotumia kufanya kazi ofisini. Hatulipwi kwa sababu ya hiyo. It's not about time. It's about the value that we offer against the time that we have.
It's about the value. Always about the value, yes.
Umeelewa? Kuna mtu anaweza kaa ofisini 2 hours, paid a lot of money.
Yes, I agree with you.
Lakini anapiga yes.
Yeah. Unaweza kama ya kikubwa big kwa sababu ana focus, anajua anataka kudeliver nini.
Na akafanya kitu kikubwa.
Umeelewa? Unajua when you are doing this a task, you know what you want to produce na kusaidia sana. Sometimes tunafanya kazi ofisini, we are just, yani tunataka tufanye, hatujui tunataka tupate nini mwisho.
Ili mradi tu.
Unafanya sababu boss kasema. Lakini pia unajua hii inatokana pia na commitment ya mtu ya ndani. Kwa mimi I just want to bring results here. Ni kama wacheza mpira, wacheza mpira wao wanasema ukicheza mpira sana, the more you service the club, the more you high paid. Umeelewa? Sasa sisi tunatamani the more the office service me, sisi tunailaumu kwanza taasisi kuliko sisi kujilaumu.
I think unahitaji passion as well, uwe na passion ndani yako kwamba hii ni kitu changu nakipenda
Yeah, you have, yeah.
You have to hold
I have to do it.
nakithamini.
the thing.
Yeah. Ndo, yes.
Umeelewa? That's exactly. Yaani lazima sisi tu wenyewe tuwe na self drive, yaani tu tunajiendesha wenyewe ndani.
True. True.
Umeelewa? Kwa sababu kwenye mtu ambaye anacheza na deadlines ile, it's too bad. Kwa sababu nikuhakikishie mtu ambaye anasubiri mpaka muda unaisha, efficiency yake haiwezi kuwa sawa na huyu ambaye anafanya on time. Sisi tunajua hata chuo tulikuwa tunasema chuo ile zima moto ile.
Yes, mamoto.
Zimamoto.
Ila
Test kesho, yani nitasoma tu. Muda ukifika ise unachanganyikiwa, uko busy, huwezi kupokea simu, you are just consumed.
ndo mtu anaenda kuomba, anaanza kutoa copy notes. Yeah.
You get my point? Kwa hiyo lazima pia tuweze kufanya kazi within time. Yaani nimesema unapokuwa na malengo ambayo hayana time, hayana dates. Una plan ya mwakani nataka kufanya event ya DADAZ mtaani, si ndio? Tukutane na wadada tuongee nao kama hivi. Tumesema tunafanya tarehe 2 mwezi wa 3 saa 3 asubuhi.
Umetupa idea.
Yeah.
You get my point?
Uh-huh.
Do we know the venue? Kwa tunaanza ku drive energy toward that. Maana unajua unapokuwa na focus ya kitu, ukisema natafuta sasa hivi mchumba, utaanza kufocus kwa wanaume kuangalia.
Mwenzangu hapo Charles, hapo tuache.
Hapo vya kutafuta mchumba tena hapo, hebu tupumzishe kwanza.
Charles, mimi na tatizo moja. Hiyo hapo naomba tuache. Mimi na tatizo moja.
Tupumzishe kidogo.
Tatizo langu ni ku focus kwenye kitu kimoja kwa muda mrefu.
Yes.
That's my problem.
Yeah, that's your problem.
Kwa mfano, let's say I'm very fast kufanya kitu, lakini kama nina kitu ambacho natakiwa ni focus for like 2 hours,
Yeah. You're distracted.
to keep my focus on kwenye hiko kitu for 2 hours, kwangu mimi it's, yes, my patience ina run out upesi sana.
Yeah, nakuelewa.
Unaona? Kwa hiyo ni kazi ambayo inatakiwa ichukue muda mwingi wa time yangu, utakuta naifanya kwa muda mrefu sana kwa sababu siwezi kuifocus, siwezi kama masaa 2 nimefocus kwa kitu kimoja. So nitakaa labda saa moja nimefocus kwenye kile kitu afu nitainuka.
Nitaenda kufanya kitu kingine. Hata kama nyumbani nasema na kazi naifanya, ya, nitaifocus for like 2 hours. Yani ikifika 2 hours maximum,
Unataka kitu kingine kipya.
nataka kitu kingine. Kwa hiyo naenda, sijaimaliza, naona nadhani nitairudia baadaye. Unaona, na nafanya kitu kingine tena narudi. So my focus, kuna watu ambao wana tatizo la kufocus kwenye kitu kimoja kwa muda mrefu. Au watu tufanyeje sasa?
Yeah, na by nature wewe ni kiongozi.
Thank you.
Umeelewa? A leader is always shows, jamani tufanye hivi. You get my point? Ana direct. Wewe sio supervisor. Yani wewe sio mtu wa kwenye executions. Sababu you don't have a lot of energy. Watu wengi wako hivyo. Yani it is sometimes nature. Umeelewa? Sasa wewe unahitaji tu, sababu uko kwenye level ya execution sasa. Inabidi utwist kidogo, uongeze nguvu. Unajua kwenye kukosa hiyo patience kuna vitu vinakudistract. Kwa lazima pia uvijue distractions zako ni zipi. Umeelewa? Ukizijua zitakusaidia sana. Umeelewa? Kwa mfano mtu anavyosema, ah, bana tume break up. Si ndio? Tume break up, lakini sasa ukiwa unajua wewe what was your problem kwenye break up, inakusaidia. Kwa wewe tushajua sasa hivi unapoteza hiyo. By nature wewe ni kiongozi, sababu kiongozi anaonyesha kama nilivyosema. Umeelewa? Anasimamia bana tufanye hichi. Okay, hiki kimetokea kimeendelea. Unamuonyesha wewe utaenda kwa HR, utaenda kwa marketing, utaenda, that's your nature. Lakini sasa wewe at this point now you need to know your distractions. Kwa ukizijua distractions zako hizi zitakusaidia. Kwa cha pili, uwe unapata break. Kama kitu cha muda mrefu, get a break. Either tea break au unatoka kidogo unasalimia watu, piga story mbili tatu, unarudi.
Napiga umbea.
Unachukua kidogo mbea, unakupa energy. You come back. Ukirudi tena you give a focus a 30 minutes. Umeelewa? Unatoka kidogo, una break ile kazi into some times. Get break yourself, una refresh kidogo, unarudi tena, una come again, inakusaidia. Lakini otherwise ukisema ukae tu pale muda mrefu and with your nature inaweza ikakusumbua.
Thank you.
Yeah.
Upo nyonyo?
Nipo.
Just tunakushukuru sana sana, nadhani watu wamejifunza pia na wamefahamu pia kwa utaratibu, lakini pia namna gani watu wanaonaga ni mambo ya kizungu sana, ni mambo ambayo sijui kwa
It is our life, sister.
True.
Tanzania haiwezekana, lakini ni kitu ambacho kinawezekana kabisa.
Inawezekana.
Mimi kanifundisha sana, mimi am too fast, yani mimi kunipata na vitu zangu mimi nikogo hivi na nikimaliza nduki mimi sinaga ile hivyo yani.
Nakuona.
Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo vinawezekana. Tunakushukuru mno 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 Mr. Brad. Asante sana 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 kwa kuja.
Thank you so much. Thank you.
Jamani, tunashukuru sana mmetuangalia kwenye Mtukati, lakini acha tukwambie kwamba tuko hapa tunaringa kwa sababu